Naam, kwa mara nyingine tena, hujambo mtazamaji wa ITV na karibu katika Shamba Lulu, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya pekee kabisa kuweza kujifunza njia rahisi za kuweza kufanya kilimo. Wengi tunashuhudia mambo mengi sokoni, tunashuhudia matunda, tunaona matunda, tunaona mazao mbalimbali sokoni, lakini namna gani yanalimwa, Shamba Lulu inakupa nafasi hiyo uweze kufahamu na kuona kinaga ubaga jinsi gani mazao hayo yanalimwa. Na leo tupo hapa katika greenhouse hii ambayo unaiona, na kubwa zaidi hapa tutakuja kuzungumza kuhusiana na kilimo cha tango, na kama unavyoona hapa yameshamiri katika shamba hili, na utaona jinsi gani zao hili linalimwa au tunda hili linalimwa katika greenhouse hii. Na hapa nipo na mwenyeji wangu. Mambo vipi ndugu yangu, habari gani?
Karibu sana, salama, karibu sana. Safi sana.
Hongera sana bana kwa greenhouse hii nzuri, imeshamiri na nimeona tango bwana hapa zimetulia.
Ya, ni kweli. Ni kweli kabisa.
Wengi kwa kawaida wanaangalia tango huwa zinatambaa, yani kama vile matembele nini wanalima kwa namna hii. Utaratibu huu wa kulima tango kiasi hiki unamaanisha nini kuliko kulima kwenye kutambaa?
Ya. Kwanza ukiangalia yale matango ambayo yanatambaa, utakuta eneo dogo au eneo kubwa kama eka moja utapata mazao madogo sana, kwa sababu shamba lote litakuwa limetambaa, hautapata products zinazoeleweka. Lakini tunalima sisi kwa sababu kwanza kabisa tunalima kwenye greenhouse kama unavyoona hivi, kwa sababu ni ufinyu kwanza wa ardhi. Hapa kuna matuta tumeweka matuta 6, lakini ndani ya matuta 6 tunapata mazao sawa sawa na mtu aliyeweka eka 4.
Hapa
Huu mmea unavyoona kutoka chini hapo unaenda mita 5 mpaka juu.
mita 5.
Na huu mmea kama unavyoona hapa, toka tunapopanda mpaka kuanza kupata mavuno ya kwanza ni 45 days, siku 45. Siku 45 tunaanza kuvuna. Na pia ina uwezo wa kuishi siku 60 ambayo ni miezi miwili.
Naam, pengine unaweza kuja kutuambia tango ni tunda la namna gani, labda ambao kwa watu ambao wanatazama sasa wengi wanaona tu shambani kama hapa. Mimi mwenzangu nimeshuhudia na tayari nimelichuma moja na kwa raha zangu hapa sina hata wasiwasi eh?
Tango kwanza kiafya unasafisha figo. Pia tango ina asilimia kubwa ya maji ambayo yapo ndani ya tango. Na pia tango ni unaweza wengi wao wanatumia kwenye vegetables na kachumbari.
Kachumbari hivi na
Ni kitu ambacho kina afya kubwa sana katika mwili. Na hata wale matatizo ya figo wanapenda sana watumie hizi tango. Na kibiashara tango sisi tunavyofanya sisi wakulima ni kitu ambacho ni mmea ambao unakupa faida kwa muda mfupi. Mfano kama nyanya mpaka kuanzia kupanda mpaka kuanza kuvuna ni siku 90, miezi mitatu. Lakini tango ni siku 45, ni mwezi mmoja na siku 15.
45 mwezi mmoja na siku 15.
Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo kibiashara inakuwa kwetu ni rahisi kwa sababu unazungusha muda mfupi unapata faida nyingi.
Na tuseme tu mazingira ya tango, tango linakuwa katika mazingira gani, yani hali ya hewa ya namna gani?
Tango inakuwa kwenye hali ya hewa yote. Kitu ambacho inatakiwa ni utunzaji, kwa sababu jamii hii mbegu hybrid haihitaji purukushani, hata tango yote yana tango haihitaji mvua nyingi, haihitaji jua jingi. Kwa hiyo hata sehemu yote unaweza kuvuna, sema unatakiwa upishane na vitu. Sema faida yetu sisi ambao tunajenga kwenye greenhouse, kwa sababu greenhouse kwanza ina polythene. Ile nylon unaona juu ni polythene ambayo inapunguza mionzi ya jua. Kwa hiyo huku jua linaingia humu, mmea unapata mionzi ambayo inastahili kwenye jua. Na pia tuna neti. Ile neti inapunguza kuingiza wadudu waharibifu wanakula maua, wadudu waharibifu wanakula majani. Kwa hiyo tunapolima humu ndani, sawa, na hii tango kwa sababu haihitaji suluba nyingi, hapa tunaweza kupata mazao mengi na ya kutosha.
Maandalizi ya shamba, kwa sababu kipindi chetu kinampa nafasi mtazamaji aweze kujifunza. Kwa hiyo hata akiwa nyumbani mwenyewe au kwa namna yoyote ile aweze kufuata hizo taratibu, kama anataka kuzalisha tango pale kwa matumizi tu ya nyumbani, au kama ana kashamba kake pale anataka alime, aweze kujua taratibu. Utaratibu ukoje wa kupanda tango?
Sawa sawa. Kwanza kabisa tango unaandaa tuta lako. Unaona hili tuta? Hili tuta tunaweka kwa sentimita. Kuna sentimita 80 kutoka hapa mpaka hapa, ukubwa wa tuta. Na kutoka juu mpaka chini kuna sentimita 40. Uzuri wa hii tuta kwanza kabisa, unajua mmea siku zote unahitaji chakula chake ni maji, mbolea na udongo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa Ili tuta linapokaa hapa, hata ile maji ambayo tunamwagilia inakuwa imehifadhika hapa. Kwa hiyo mizizi kwanza inaanza kutafuta chakula chake hapa kabla haijaenda deep.
Ndio. Enda chini, ndio.
Lakini ukipanda tango kwenye flat ni ngumu sana mmea kupata chakula chake na virutubisho vinavyohitajika kwa wakati. Na pia tunapopanda, kilimo ambacho tunatumia sisi kwanza tunatumia drip system. Kwa kweli drip system imekuwa mkombozi kwetu kwa sababu inapunguza gharama za maji. Na pia una uhakika kabisa maji yameenda kwenye shina lako. Ndio maana tunapoweka drip tunapanda miche katika tundu. Kwa hiyo kwa mfano kama tenki la lita 2000, yule mtu analima kawaida anaweza akatumia maji siku 2 yameisha. Lakini sisi tunaweza kutumia maji siku 4 mpaka siku 5. Kwa hiyo tuna save maji na pia tuna uhakika wa mmea umepata maji. Na tango inahitaji maji mengi mara kwa mara kwa sababu ndani kwanza unavyoona kama unavyokula hapo ndani kwanza ina maji. Ina maji ya kutosha.
Naona ya kutosha kabisa yani. Iko vizuri.
Kwa hiyo tunatumia hizi drip, kwa kweli ni nzuri, zinasaidia sana kupunguza gharama za maji. Na pia mfano kama kule nyumbani una eneo lako labda unataka kuweka matuta 20. Kiukweli yule mfanyakazi kumwagilia matuta 20 au hata wewe mwenyewe kumwagilia matuta 20 ni kazi ngumu, kubeba mandoo.
Na tuchukue nani sasa? Kwa mfano umesema nyumbani. Nyumbani unaweza ukapanda, lakini pengine mtu hana greenhouse, anaweza kaweka matuta hivi na akatumia utaratibu huu.
Ndio.
Naona juu umefunga kama nyaya kule, alafu kuna kamba umeziweka kule kwa yana.
Inawezekana kabisa.
Ndio.
Inawezekana kabisa. Na hapo tutatoka nje pia nitakuonyesha kuna sehemu ambayo tutaweka matango na nyanya tukiwa nje.
Ndio.
Ni kuzingatia distance ya tuta lako. Tuta tunaweka sentimita 80 upana, nafasi ya kupita tunaweka 60, tuta lingine 80. Na pia tunashauri sana uweke drip. Ukiweka drip hata kama matuta 10 unakuwa na uhakika miche yako imepata maji yanayostahili. Kama unavyoona tumefungua koki hapo na maji yanatoka. Kwa hiyo ukiwa unatumia drip sio lazima uwe na greenhouse. Hiki kilimo unaweza kulima nje, lakini kaa ukijua kwamba ukilima ndani ya greenhouse utapata mazao mengi zaidi kuliko ukilima open field.
Maji yanatoka haya haya kwa mfano kama mtu anaona, kama anaweza akatuambia.
Haya maji yanatoka, hii ni drip. Kwa hiyo una hakika kabisa, unaona kama hivyo, una hakika kabisa maji yameshuka kwenye nini? Kwenye mche. Kwa hiyo utakuta mtu mzee, mtu mzima anaamua ajishughulishe kwenye kilimo kama hiki, kwamba anafikiri kwamba nitabeba mamaji, nitachoka, lakini ukiweka drip system hii ni nzuri kabisa.
Ndio.
Unakuwa unafungua koki, unahesabu muda wako labda nusu saa au dakika 40. Baada ya muda huo una uhakika mimea yote imepata maji, kuliko kama nilivyokuambia awali, hiyo ni pressure ya maji.
Hiyo kelele naisikia tu ni pressure maji yanatoka.
Kuliko useme umwachie mfanyakazi, atakudanganya tu. Katika matuta 10 anaweza akamwagilia vizuri matuta 6. Ile sababu amechoka, umeona? Akasema nishamwagilia au akamwagilia juu juu tu. Lakini ukiweka drip una uhakika mche wangu yote imepata maji stahili.
Naona kuna maua katika kila kwenye miche karibu yote haya. Haya maua ni nini sasa hapa tunavyoyaona?
Kwanza kabisa ngoja ni uchambue kabisa huu mmea. Huu mmea kwanza ina mizizi. Na ile mizizi ambayo iko kwenye mmea kazi yake kubwa ni kutafuta chakula. Kwa hiyo haya maji, mbolea tunaweka inachukuliwa chakula kwa kutumia mzizi ambayo inakuja mpaka kwenye jani. Jani ndio stomach ya mmea. Hili ndio tumbo la mmea. Digestion system inafanyika hapa, inapanda inaenda kukuza haya maua na kutokeza maua kwa wakati ambao unatakiwa. Sasa haya maua ndio matunda yenyewe. Ndio maana ukiangalia kwa mfano ukiangalia hili tango hili, chini hapa kuna hili ua hili.
Ili hapa.
Lakini kwanza ilianza kutokeza ua. Kwa hivyo kutokeza ua, baadaye ikaja tango. Likija kukomaa kabisa ili ua automatically inatoka.
Kwa hiyo kwenye ua hili linapo hiki kinakoanza kuja huku ndio tango litakuja.
Ndio tango hilo. Hilo ndio tango hilo.
Kwa hiyo kwa kadri linavyozenda kwenda kule linakwenda mpaka ua linakwenda kule. Ua lenyewe linaanza kutoka baada ya muda gani?
Kama nilivyosema kwamba tango kama tango tukishapanda mpaka kuvuna siku 45. Kwa hiyo ua huwa inaweza kutokea siku ya 10. Maua yanaanza kutokea baada ya kupanda.
Siku ya 10 baada ya kupanda. Yaani baada ya sijaelewa. Yaani unapanda tu kabla hujafika juu kwanza mpaka kufika.
Kabla hajafika juu maua yanaanza kutokea hapa. Ndio maana ukiangalia kuna matango mengine yako chini huko. Kwa hiyo haya matango yalianza kutokeza maua kabla ya kwenda juu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuanzia siku 10 maua yanaanza kutokeza. Na jinsi yanavyopanda na maua yanazidi kutokeza. Jinsi yanavyopanda maua yanazidi kutokeza.
Hebu subiri. Siku 10 baada ya huu mmea, kwa sababu unachopanda si unapanda mbegu.
Napanda mbegu.
Inapotokeza bado ndo unapandia pembeni kama mche afu unakuja kusimika au unapandia hapa hapa.
Nikipanda hapa ndani ya siku 3.
Tayari imeshatokeza.
Hata ukipanda kwenye tray ndani ya siku 3 inakuwa inaanza kutokea.
Ndio.
Na baada ya siku 3, sawa, ikifika siku ya 10 maua yanaanza kutokea kabisa.
Kabisa. Siku 10.
Siku 10 maua yanaanza kutokea.
Kwa hiyo tango ndio maana nilivyosema kutoka mwanzo kwamba tango ni inaenda kwa spidi sana.
Ndio. Na baada ya muda gani tunaweza ukasema sasa tuanze kuona matunda yanatoka ndani ya siku 10 maua? Je, tunda lenyewe?
Tunda lenyewe inakuwa ndani ya baada ya siku 45. Kwa hiyo timizi unachukua hiyo siku 10 jumlisha 35.
Kwa
Baada ya ile siku 10 baada ya siku 35 inafika 45 tunda unaweza kuvuna. Na pia huu mmea una uwezo wa kukaa miezi miwili. Kwa hiyo ndio maana nilivyokuambia ukiangalia mpaka juu kule inafika mita 5.
hiyo unaweza kuwa unavuna huku unaendelea
Ndio hivyo tunavyofanya. Ndio maana hapa tunavuna kila wiki. Kila wiki unavuna huku unaendelea.
ndio.
Ndio maana ukiangalia hapa kuna matango madogo haya hapa, sawa eh? Kuna matango mengine makubwa yale kule. Kwa hiyo kila wiki unavuna, kila wiki unavuna, kila wiki unavuna mpaka atakapofika ule muda wake.
Muda ni miezi miwili.
Miezi miwili.
Kwa hiyo sasa hivi
Kwa hiyo unajumlisha siku 45 na miezi miwili.
naam, sasa hivi tangu umepanda hii hapa miche ina muda gani? Kwa hii mtu ambaye anaona kwa sasa
Hapa hadi sasa hivi ina siku 60.
siku 60.
Yeah.
Tango linakumbana na changamoto gani?
Changamoto ambayo inatokeaga kwa yule mtu ambaye labda atataka kulima open field. Wewe unaweza kwanza yule wenye open field. Yule ambaye analipa kwenye open field, sehemu ya wazi ambayo haina greenhouse. Changamoto kubwa hii mimea ambayo jamii hii ya nyanya, matango haina uwezo wa kuhimili mikiki ya jua, mvua na pia magonjwa, wadudu. Kuna wadudu ambao wakantangaze. Tatizo sana kwenye tango. Na pia kuna white fly wale ambao wanakaga humu katikati, pia ni tatizo sana kwenye tango. Lakini sasa wale mfano sisi kwenye greenhouse hatupati hilo tatizo kwa sababu iko treated kama unavyoona. Ile neti hata mbu haingii.
Naomba niambie tango, yani mti mmoja wa tango unaweza ukazaa matunda mangapi?
Yeah.
Au unaweza ukavuna matunda mangapi?
Mti mmoja huu maximum unaweza ukavuna matunda 25 mpaka 35 mti mmoja. Kwa hiyo humu ndani tumepanda mpaka ukafa kabisa.
Yaani mpaka ukafa kabisa.
Na pia ninavyokuambia 25 mpaka 35 inategemea kwamba umakini wako wa kupiga dawa, umakini wako wa kuweka mbolea, umakini wako wa kumwagilia. Na dawa haikwepeki. Na dawa ni hizi dawa ambazo zimepitishwa na TFDA tunazitumia, ambazo tunapiga kwa wiki mara moja.
George, nikiangalia hapa kwenye shamba hili, kwa nini zimepishana? Unapoangalia kwa mfano hizi ndogo, kwa kadri unapokwenda hivi miche inazidi kuwa mirefu zaidi.
Kubwa.
Imepandwa siku moja au imepandwa tofauti tofauti?
Imepanda tofauti. Hapa kitu ambacho nafanya hivyo kibiashara, yani sitaki mwaka mzima sitaki nikose tango. Kwa hiyo kwenye greenhouse nimepanda wiki ya kwanza nimepanda tuta moja, baada ya wiki mbili napanda tuta lingine, baada ya wiki mbili napanda tuta lingine, baada ya wiki mbili. Kwa hiyo ukiangalia hapa vimepishana pishana, ili mradi hii wakati imekufa hii tango lipo, hii wakati imekufa hii tango lipo. Na wakati ule kuna matango mengine yatakuwa nje yashakuwa makubwa.
Na nikiangalia kama hapa matuta haya ya kati hapa, inawezekana haya ndio yalianza, haya huku yanaendelea.
Ndio, ndio. Yakaendelea ya.
Umeweka kamba hii. Kwa hiyo kamba ukikatisha kona kuna Danieli inaenda kote kwenye nafasi.
Ndio. Inafuata kamba. Ipo kama pension, inafuata kamba.
Ndio.
Kwa sababu huu mmea hauna uwezo wa kustahimili wenyewe, hauna nguvu ya kusimama wenyewe. Kwa hiyo unahitaji support ya kamba.
Na kutoka mche mmoja kwenda mwingine inatakiwa kuwa na umbali gani?
Kwenye tango mche mmoja mpaka kwenda mwingine unaweza ukaweka sentimita 30, pia unaweza ukaweka sentimita 60. Lakini sisi tumeweka sentimita 30.
Mbegu ambayo mnatumia sasa ya tango ni nini? Kwa sababu ya papai najua kuna F1 sijui hybrid na nini, hii aina gani?
Hii tunatumia Midas F1.
Midas F1.
Midas F1 ya.
Na zipo zinapatikana kwenye maduka ya kawaida.
Zinapatikana kwenye maduka ya pembejeo, zinapatikana vizuri tu.
Swala la kuhudumia greenhouse kama hii ni rahisi kiasi gani au ni ngumu kiasi gani? Kwa sababu sio watu wote ambao wanaweza wakawa na greenhouse. Na kilimo cha greenhouse kama unavyosema ni vizuri kwa sababu kinazuia sana magonjwa, kina tahadhari nyingi kwenye mmea, ikiwa ni pamoja na jua, kucontrol jua lisiwe kali sana, au kama kuna mvua pia inaweza kaa inaingia lakini kwa kiwango kidogo sana.
Yeah.
Pengine swala la kuwa na greenhouse ni rahisi kiasi gani au kama ni ugumu ni ugumu kiasi gani?
Tatizo ambacho inatokea kuwa na greenhouse, ugumu wake ni kwenye mtaji. Sababu hii greenhouse kama hii loka ya mirunda kama hii, ikiwekwa polythene, neti, drip system na miche na tenki na waya na kamba inagharimu kama milioni 4,900,000. Kwa hiyo sio kila mtu ana uwezo wa hiyo.
Ina ukubwa gani hii greenhouse?
Ina mita 8 kwa 15, square mita 120. Kwa hiyo watu wengi utaona hiyo hela, lakini wengi wana pia nao wanafanya. Kwa sasa hiyo ni changamoto ya kujenga greenhouse. Lakini faida ya kujenga greenhouse, kwanza kama nilivyokuambia, tunaweka drip system. Drip system kazi yake ina matundu special ya kutoa maji.
Kwani ukiwa nje umelima bila kuwa weka greenhouse, hauwezi kuweka hii drip system?
Yeah. Unaweza kuweka drip system wala haina tatizo lolote. Kwa sababu hii utofauti ya open field ambayo ni kulima nje na greenhouse ni kwenye swala la kuzuia jua kali na kuzuia wadudu. Ukiangalia hii neti hata mbu hapa hapiti.
Hapi.
Ndio
Tunaweza tukaweka hata nyumbani. Hii unaweka hii.
unaweza kuweka nyumbani kwenye neti. Lakini pia mara nyingi kuna zile special ambazo ndio hizi hapa kwa ajili ya greenhouse. Na pia nje unaweza ukafanya hivyo, ukaweka matuta yako, sawa, ukaweka drip, ukaweka tenki lako, ukalima na ukapata mazao. Sema changamoto ambayo utakayopata jua. Mfano kama nilivyoongea kwenye mche mmoja unaweza kupata matunda 25 mpaka 35. Kwa hiyo kule nje unaweza kupata 15, 10, 8 kwa sababu ya wadudu na jua kali na mvua ikinyesha.
George Sanga ni mtaalam wa kilimo katika greenhouse hii inaitwa Waloma kilimo na ufugaji, na unahusika pia na masuala ya ufugaji hapo.
Na ufugaji, yeah. Ndio.
Sasa bwana, huku hakujavunwa kabisa, unaona kuna matunda makubwa sana.
Au kumevunwa, sema na hapa tunavuna kila wiki, kwa wiki mara mbili.
Haya.
Tunavuna Jumatano, tunavuna Jumamosi.
Kila Jumatano na Jumamosi.
Na tukivuna mvuno mmoja tunaweza kutoa matunda 150 mpaka 160, 170.
Kwa laini moja.
Soko laini moja tunavuna kidogo ile ambayo imeshakomaa kwa ajili ya kuvunwa.
Lese.
Hatuvuni laini, tunaangalia yale ambayo imekomaa kwa ajili ya kuvuna tunatoa.
Kwa nini unakata? Nimekuona tangu kwenye mizunguko yetu unakamkasi na kwenye sehemu hizi unakata. Hata sehemu ambayo haina maua lakini kuna vitu vinajitokeza hapa unakata. Kwa nini unakata haya matawi?
Haya matawi tunakata inaitwa pruning. Kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba mmea wetu kuanzia kwenye mzizi unapochukua chakula, unapokuja ili jani kwanza kabisa ndio stomach ya mmea. Kwa hiyo chakula kinakuja hapa, kinafanyia digestion, kinaenda kule. Na pia katika mche mmoja huu kunatakiwa kuwe na 60% mpaka 65% ya majani. Haitakiwi 90% majani yawepo. Kwa sababu hapa lengo letu kubwa sio kuwa na majani. Lengo letu kubwa kuwa na matango.
Na matango.
Na pia ukitoa majani mengi, chakula kitakuwa kinashindwa sehemu ya kuhifadhika kwenda kukuza matango na kukuza maua. Kwa hiyo tunatoa kwa timing na hizo asilimia ambazo nimekuambia.
Sasa unajuaje hizo asilimia unazipangaje pangaje? Kwa sababu kama hapa naona tu unakata tu, kama hapa huko majani hamna kabisa.
Kwanza mfano ukiangalia jani kama hili hapa. Hili hapa, sawa, limechoka. Jani kama hili hapa limechoka, linaonekana kabisa. Kwa hiyo kama hili hapa limechoka na rangi zinaanza kubadilika. Kwa hiyo hata production yake haiwezi kuwa kama hili ambalo la kijani.
Na limechoka kwa sababu limeshambuliwa labda na ni ugonjwa au mdudu ama maisha tu.
Kuna kwanza maisha kama ile pale ni maisha, alafu pili kuna majani ambayo yanashambuliwa na wadudu kama hiyo nimekupa kantangaze, na pia ukizidisha maji mengi kwenye greenhouse yanakuwa na nywele.
Ndio.
Lakini sasa tunachoangalia kama sehemu ambayo umesha, mfano kama hapa tushavuna huku, haitakiwi kuwa na jani sababu hata kile chakula kikikaa kitaenda wapi?
Ndio.
Kwa hiyo tunakata and then tunashusha mche wetu unaendelea kukua juu.
Na hayafungamani. Kwa mfano kama hayo unaona yanakuja huku. Limeshatoka kwenye laini yake linakuja kwenye laini nyingine. Hii hapa.
Tunafanya hivyo makusudi, hakuna tatizo.
Hakuna tatizo
Tunafanya hivyo makusudi kwa sababu kama nilivyokuambia huu unaenda mita 5 kwenda juu. Na hii nyumba yetu yote hapo center katikati parefu kwenye slope hapo kuna mita 4.
hapo juu.
Lakini huu mmea unaenda mita 5. Kwa hiyo kuzuia isiende juu zaidi tunauacha unalala kwa kupishana. Sema kitu ambacho tunachoangalia hata katika kupruni vikonyo. Mfano kutoka huku chini mpaka inavyokuja juu kunatakiwa kuwe na laini moja ninavyoona hivi. Kwa sababu kwanza chakula kinapochukuliwa kule, kukiwa na laini nyingine huku inayoenda huku. Kwa hiyo kile chakula ambacho kitakuja huku kutakuwa na gombaniana. Kingine kinaenda laini hii, kingine kinaenda laini hii. Ambacho disadvantage ambayo kitatokea madhara yake ni kwamba matango yako yatakuwa yote madogo kwa sababu watagawana chakula.
Kwa mfano hili hapa linakula chakula kutoka wapi? Huku juu.
Hiki chakula inakula kutoka hapa, inakula kutoka hapa.
Aha.
Inakula kutoka hapa.
Kile hapa cha kwenye namba kiko kwenye nani yake hii. Aha.
Kwa hiyo ndio maana tukishavuna ile tango, ili jani la hapa ni ya kulitoa.
Kwa sababu hapa haitatokea ua lingine, maua yataendelea kutokea sehemu nyingine.
Ndio maana unakata huku sasa.
Yaani sehemu ambazo unaona hizi tumezikata tap.
Naam. Ili sasa hii hapa litakula likiwa tango hapa litakula kwa ua gani?
Tango tumevuna tango tumekata. Hii itakula kwenye huyu hapa. Ndio maana tukikata tunakata kwa timing, hatukati kote.
Huyu hapa. Aha.
Mfano kama huyu hapa, huyu anatakiwa aondoke.
Kuna swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Umesema hii mbegu ambayo umepanda ni hybrid, sawa?
Ndio.
Na hybrid ni namna ambavyo mbegu ama matayarisho yake mara nyingi inakuwa ni watu wanatengeneza. Wanakaa maabara inatengenezwa ili kuhakikisha kwamba inakuwa kwenye hali hii. Ukilinganisha na mbegu za kawaida za asili hizi, ni vipi yani? Kwa sababu watu wengine wanasema haya, kama inatengenezwa na mtu inaweza kuwa na wasiwasi, pengine labda kuna madhara na nini.
Watu wengi wanasema ni artificial, sio mazuri kiafya.
Sio halisi.
Ni kweli wanaposema hivyo kwa mtazamo wao wanavyoongea, lakini mbegu kama mbegu, kitu ambacho wanafanya wanaotengeneza hizi mbegu za hybrid wanapopeleka maabara.
Nitaka watu waone hapa. Kabla hujanimalizia kunijibu hilo, naona hii kuna nyekundu, mtu anavyoangalia anaweza kaona kama nyanya ya kawaida, na njano njano hii pia anakuja kuona ni nini hizi?
Sisi Waloma kilimo na ufugaji, kwanza kabisa tunafanyaga shamba darasa. Huu utaalamu tuliokuwa nao tunapenda vijana wengine wapate. Kwa hiyo tuna shamba darasa. Kwa hiyo hii tuta ambalo tumeliweka hapa, hii ni pilipili hoho za njano na nyekundu. Nayo hii ni hybrid ambayo inaweza kufika mpaka mita 5. Bado huyu ni mchanga kabisa.
Ndio.
Hapa alipo huyu ana miezi 3, lakini huyu maisha yake ni miezi 7 mpaka 8.
Na unaendelea kuvuna tu.
Naendelea kuvuna hii inaenda mpaka kilo 12 mche mmoja.
Mche mmoja unaweza kuchukua nani ngapi? Na hii ya njano?
Hii ya njano nayo kilo 12 mche mmoja.
Kwa nini kumekuwa kuna njano na nyekundu?
Ni mbegu ambayo imetengenezwa hivyo na asili yake ni hiyo. Mara nyingi hizi mbegu ni asili zake watu wa Asia huko Ulaya ndo hizi mbegu wanatumia sana test yake.
Test yake hizi na zile za kijani?
Mfano hata kama nini, kama hizi pilipili, unakumbuka kuna hizi pilipili wanaita pilipili mwendo kasi, hata ukipika kwenye maharage tu zinanukia.
Yeah. Ndio. Sana.
Kwa hiyo imekuwa ni moja ya kupendezesha ladha, lakini zile pilipili wenzetu wanazitumia sana.
Na zile ni hybrid zile.
Na zile hybrid, yani hybrid.
Zile ndio.
Maana ya hybrid ni kwamba inakuwa inatoka continuous. Yaani mara Yaani unavuna nyingi, ndio faida ya kwamba ni mbegu ambayo inafanywa process maabara.
Unavuna muda mrefu.
Na ile wanavyosema kwamba kiafya sio nzuri, kwa sababu kwamba watu wengine wanatumia makemiko, mfano chemical timizi, kuna zile booster sijui nini, lakini kuna hizi zile mbolea ambazo za kukuzia, sawa, na za kuoteshea ambazo zimepitishwa na TFDA.
Ndio. Ndio. Lakini tukija kuangalia ile swali ambalo nilikuuliza, zile mbegu za asili sasa na hizi hybrid, labda madhara watu wa mtu, hebu watoa labda wasiwasi, mtu asio na wasiwasi.
Hamna madhara yoyote.
George, hivi hili litakuwa kubwa kweli hili? Kama hili?
Ile inakuja kuwa kubwa kabisa kama yale mengine unavyoona.
Kubwa kabisa.
Kwa hiyo bado ni mtoto anaendelea kukua, wenzake huku chini washavuniwa. Hapa tukiangalia kama unavyoona tumeweka mbolea ya asili. Hii mbolea ya ng'ombe.
Ni nini?
Hii ni organic kabisa, hii mbolea ya ng'ombe, mbolea ya asili. Kwa hiyo
Na mbolea ya asili, lakini madawa ya kupuliza
madawa ya kupuliza ni yale ambayo yanatumia hata mtu ambaye analima Morogoro, ambayo imepitiwa na TFDA, hizi haya magari ya Duduba, Aba Mills, Link Mill.
ndio.
Ni sababu wadudu hawaepukiki, lazima tupige ku prevent mmea wetu.
Matuta yako mangapi hapo? 1, 2, 3, 4, 5.
Yako 6, na katika kila tuta
Kwa nini katikati pamekuwa na nafasi kubwa zaidi kuliko sehemu nyingine?
hapa katikati kumekuwa na nafasi kubwa sababu ya mlunda. Kuna milunda imepita hapa, hata kwenye kupishana, kupiga dawa lazima nafasi iwe tofauti na huko, sababu huko milunda hatujaipitisha.
Ndio.
Na pia humu katika kila tuta kuna laini mbili tumeweka.
Naona ndio.
Kama katika kila laini tumeweka miche 60, huku 30 na huku 30.
Kwa hiyo hii laini moja ina miche 60 kote. Kwa hiyo kwenye matuta matano kuna miche mingapi?
Hapo 60 60 60 60, 240, 280.
Yako 200 na kitu hapo. Na mche mmoja unatosha?
Na pale na hapo itakiwa kuwe mengine hapo 60 mengine ambayo ya 340. Sema kwa sababu sisi huwa tunafanya shamba darasa, tumeacha tuta moja kwa sababu ya nyanya. Kwa yule mkulima ambaye anaanza, huwa tunamshauri alime, kwa mfano kama ikika tango, tunamshauri aweke tango kote. Kama ikika nyanya, tunamshauri aweke nyanya kote, kwa sababu kwanza ya vitu nilivyokuonyesha. Mfano kama hii nyanya kuanzia kupanda kwenye tray mpaka kuja kuanza kutoa maua, kuja kuvuna ni siku 90, miezi 3.
300. Ndio.
Hii ni siku 45.
Kwa hiyo yule mtu ambaye anaanza anaanza greenhouse au kilimo cha mboga mboga hizi, sababu hii jinsi inavyozidi kukua hata muda wa kumwagilia maji inatakiwa uongezeke.
Njoo tuangalie nyanya. Umesema kwamba umepanda line moja ya nyanya
Nimepanda laini moja ya nyanya kama kwa shamba darasa Jumamosi, kila Jumamosi kuna shamba darasa, mtu aje akiona anaona kuna tango, kuna nyanya ambayo inakubali kabisa.
ili
Na hii nyanya inaenda mita 5 mpaka juu.
na nyanya moja unaweza ukatoa nani ngapi?
Nyanya moja unaweza kuvuna kilo 15. Mche huu mmoja.
Moja.
Kwa hiyo kama una miche 300, hiyo ni tani 3. Pick up zile 3.
Hata huu mmoja huu, una maana huku ulikuwa na nyanya huku chini.
Kote kule kwa nyanya. Ndio maana kama nilivyokuambia, tukitoa nyanya tunavuna tunakata.
Huko mnavuna.
Ndio maana tumeishusha hivi. Ukiangalia inavyoenda hii, umeona?
Bado inaendelea kuzaa nyingine mpaka zile juu kule.
Bado inaenda. Ukiangalia hapa ina nyekundu ambayo mvuno wa wiki hii. Huu ni mvuno wa wiki ijayo.
Ndio.
Huu mvuno wa wiki nyingine.
Kuna wengine
Na bado hii hapa nyingine, na bado hii nyingine, na bado hii ndogo nyingine inakuwa, na bado hii nyingine inakuwa.
hebu subiri, naangalia hizi ni nyekundu kabisa, sawa.
Unaona? Kwa hiyo ndo Ya.
Lakini ukiangalia zingine kama hiyo hapa ama hizi hapa zina bado kijani kidogo, zina kama nyekundu. Na ukienda sokoni wakati mwingine anakuambia hizi za kachumbari ndio kachumbari nzuri, sijui hizi kwa ajili ya kupika ziko namna hii.
Hizi ya.
Nyanya hatua ya kuivuna ni mpaka iwe nyekundu kabisa ama katika stage yote hata kama hii hapa?
Katika stage yote unaweza ukavuna nyanya ikiwa kama hivi. Sio tatizo. Na ukivuna kama kipindi kama hiki ni nzuri sana kwa mmea, kwa sababu mmea unaupunguzia kazi. Sababu jinsi unavyokuwa hapa bado kama nyumbani anakuwa ni mtoto bado ana bajeti yake ya msosi. Kwa hiyo unapotoa hapa bajeti yake ya msosi inaisha. Kwa hiyo msosi ambao unakuja hapa unaenda kukuza maua mengine na vitu vingine.
Katika hali kama hii inaweza kukaa muda gani? Kwa sababu hapo tayari imeshaiva. Hapa sinaenda kuharibika sasa
Hapa haiwezi kuharibika. Uzuri wa hizi nyanya hapa ina uwezo wa kukaa siku 14.
mbele tena.
Siku 14 mbele ndio ikaharibika. Kwa sababu hizi ndani ni kavu.
Na naona na ukuaji wa nyanya kwenye mazingira kama kwa mfano kama ya nyamani chakula hapa, yani huu hapa kuna tango, hapa kuna nyanya,
Ndio yale ambayo tunaongelea kuhusu matuta. Kwa hiyo tuta moja inajitegemea, aliingiane mwenzake.
halingiliani na nani nyingine.
Na mizizi ambayo itatoka, kwa sababu tuta limekuwa mpaka juu hivi. Kwa hiyo mizizi haiendi hivi, itaenda chini. Kwa hiyo kwanza mpaka ule mtuta, ule tuta lijae, mizizi ifanye pale chakula, ichukue chakula, ikusanye chakula ni muda mrefu, na mpaka iende chini ni muda mrefu, utakuwa umeshakwisha.
Ndio.
Lakini ukifanya flat hivi ndio pale utakuta mmea unaenda huku, mmea unaenda huku, mizizi inaenda hivi, mizizi inaenda hivi, inakuwa matatizo. Na pia kumbuka katika hayo mizizi inakuwa na fungus.
Hapo
Ndio maana utakuta mtu akilima maharage kipindi hiki anakuja kulima labda alizeti, kubadilisha ile udongo. Ndio maana kama unavyoona hapa tuliweka nyanya kwanza. Tulivyotoa nyanya tunakuja kuweka matango. Na hapa pia hii tumeweka, tukitoa hii nyanya tunaweka matango au butternut.
naomba umwambie mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa, kama anataka kuja kujifunza anapaswa kuchukua taratibu gani, na pengine anakupatapata vipi wewe kama George Sanga?
Kwanza kabisa sisi tunapatikana Makongo Juu, Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni. Unaweza kutafuta pia kwenye Instagram Waloma dash ile ya chini kilimo dash ile ya chini ufugaji. Pia tunapatikana Facebook, ukiandika Waloma kilimo na ufugaji unatupata. Pia namba zetu za simu za WhatsApp 0767 81 77 71. Pia namba nyingine ya Tigo ni 0713 81 77 71. Hizo ndio contact zetu, unaweza ukatupata na tutakuja. Sisi lengo letu hii utaalamu ambao tunao, ambao kitu tunafanya, vijana wengine wafanye. Kwa hiyo wale watu ambao wanalalamika maisha magumu, sijui ajira hakuna, kijana mwenzangu unaweza ukajiajiri pia. Sababu sisi tunafanya kilimo na ufugaji, tunafurahia maisha, tuna enjoy out, tunatoka, watoto wanaenda out, umeona, tunalipa kodi na tunajenga, unaelewa, yani mambo yote, yani yule mtu ambaye anaajiriwa anavyo enjoy na sisi tuna enjoy hivyo hivyo.
Naam.
Ni moja ya ajira. Kwa hiyo karibu tuje tukuelekeze jinsi gani ya kufanya, jinsi gani ya kuondokana na umaskini na kulalamika maisha ni magumu. Na pia kwa upande wa serikali ningejaribu kuwaomba sana wapunguze gharama za pembejeo na hizi kodi ambazo zinahusu makampuni ya kilimo na ufugaji.
Naam.
Na pia waga tunapendaga sana kuagiza vitu mbalimbali, mfano drip system, maneti haya, kuna kuwaga na kodi kidogo pale Bandarini. Kwa hiyo tunaomba kidogo hizo kodi serikali tuangalie ili iweze kumsaidia, kwa sababu lengo kwa kweli kitu kizuri ukiwekeza kwenye chakula hautapata tabu. Ukiwekeza kwenye chakula hata mapato yako binafsi yatakuwa makubwa.
Naam, mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, ni George, Bwana George Sanga ambaye ni mkurugenzi wa Waloma kilimo na ufugaji na ni Makongo Juu hapa hapa Dar es Salaam. Tumekuja hapa, haya mambo yanalimwa sio kama kuna lishamba sehemu, ni sehemu dogo tu kwenye eneo la nyumba yake. Hapa hapa kwenye nyumba yake, pembeni ametengeneza hiki, lakini mazao ambayo yanatoka hapa ndio kama ambavyo umeweza kuyaona hapa leo. Tumeangalia tango, lakini pia tumeangalia nyanya kama ikiwa ni shamba darasa, lakini pia wanafanya uvunaji hapa.
Yeah. Yes.
Lakini na wewe bila shaka umefuatilia hatua kwa hatua. Kila siku ukifuatilia kipindi cha Shamba Lulu unapata nafasi nzuri kabisa ya kuweza kujifunza hatua kwa hatua, uweze kujifunza mbinu bora kabisa za kilimo ili uweze kuzalisha mazao bora, lakini sio bora mazao.
Yeah.
Hadi wakati mwingine tena, mara nyingine tena, asante kwa kuwa nasi. Tukutane siku nyingine tena katika Shamba Lulu. Lazima tulime bwana, kilimo kinalipa sana sana.
Safi sana.
Twenzetu twende nawaambia kabisa huku bwana, nimeshaahidiwa bwana, nimeahidiwa kidogo kisafari cha matango.
Haya. Kisafleti.
Kwa hiyo na wenzangu akina kwa hiyo wenzangu mtafute Donald Tenga, sawa, kiloba chako kipo. Asanteni sana bwana. Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.